Swala la chakula cha mchana hili nalo ni jambo kubwa sana. Sasa sitaki kulitolea maamuzi kwa sababu nalijua. Tulipokuwa Mara tulikuwa na watu wanaitwa PCI. PCI walikuwa ni shirika moja la Kimarekani, non governmental. Walikuwa wanachangia chakula mashuleni wilaya ya Musoma na wilaya ya Bunda. Sasa walikuwa wanachangia, alafu wakishachangia kama miaka miwili waondoke waende kwenye shule zingine. Baadhi ya wazazi wakaona kwamba kama mmechangia si ndio mchangie. Watu wakakauka. Kumbe ile ilikuwa ni kama startup hivi business, ili watoke pale waende wakafanya kwingine. Lakini jamani, naomba nikwambieni, I swear, ile difference ya mtoto anayepata kale kauji saa 4 na difference ya mtoto ambaye hapati is so visible. Yaani ni jambo kubwa kweli. Sasa hili Mwantumu, mimi with all due respect silitolei maelekezo. Nataka nyinyi kwenye kikao hiki mkae muone ma DC nani tunafanyeje ili kupata ufumbuzi wa hili. Twende tukaongeza elimu kwa wazazi, kwa sababu wazazi inabidi wachangie. Wazazi inabidi wachangie. Waone kwamba hii wanalofanya wanamfanyia mtoto wao. Lakini otherwise it's a problem. Lakini shule ambazo watoto wanakula shuleni kauji kauji kale na nini ni tofauti sana na shule ambazo watoto hawali nani. Kwa hiyo mimi nakuombeni sana, nendeni tukalifanyie ili ni letu la pamoja. Tuendelee kudumisha ushirikiano baina ya wazazi na walimu katika kusimamia na kufuatilia masuala ya watoto. Kama nilivyosema, wale ni wazazi wenzetu. Uwepo wa mitihani ya majaribio, mock examinations. Wakurugenzi, hakikisheni kwamba mnatenga bajeti kwa ajili ya jambo hili. Lazima liwepo bajeti kwa darasa la 4, la 7, kidato cha pili, kidato cha 4. Kuwepo kwa tathmini ya ufundishaji. Hapo nakwenda hiyo 4, 5, 6, niko namba 6 sasa. Kuwepo kwa tathmini ya ufundishaji na ufuatiliaji katika ngazi ya kata. Ziwepo kamati za kufuatilia. Mjue kwamba mtoto amekwenda darasani anasoma au mtoto kaenda darasani hajasoma. Twende tukajenge tabia ya wazazi kuwa na umakini wa kuwauliza watoto wake, hivi leo mwalimu fulani ameingia, leo mmesoma? Ninakuhakikishieni ndugu zangu, hizi kamati za ufuatiliaji they are so important. Huko tuna maeneo ambayo walimu kama hivyo ninavyokuambia, wewe walimu wa 4 standard 1 to 7 wanafundisha nini? Huko shule zingine standard 1 to 7 walimu 28 au walimu 32. Kwa hiyo kuna madarasa mengine ukienda ukimuuliza mtoto umesoma nini leo, yeye amecheza tu shuleni. Sasa hebu tujifunze kufuatilia kwenye ngazi ya kata. Wale maafisa elimu wetu wa kata na maeneo mengine wawe wanafuatilia ili tuseme kwamba kwenye shule fulani watoto wakienda hawasomi. Walimu wana gang up kuangalia WhatsApp na nini na nini, lakini hawafundishi. Hilo jambo litakuwa zuri kwetu. Tathmini ya ufundishaji na ufuatiliaji, hizo kamati lazima ziwepo kwenye ngazi ya kata, na tunawaomba madiwani liwe lenu, tunaomba wabunge liwe lenu, mtutupie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, walimu kwenye kata fulani sijui nini tutawashukia kama mwewe.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.